Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Jumatatu hii katika Jukwaa la Sanaa limeweza kuwakutanisha wanafunzi wa kidato cha 4 na cha 3 kutoka shule mbalimbali za jijini Dar es Salaam, ambapo wanafunzi wao waliweza kujifunza kwa njia ya sanaa ya maigizo vitabu viwili ambavyo wanatumia kuvijibia mitihani ya kidato cha 4. Vitabu hivyo ni Passed Like a Shadow na Kilio Chetu kutoka kwa waigizaji wa kikundi cha Ngao Arts.
Paukwa. Mpenzi mtazamaji, Kilio Chetu ni tamthilia inayojaribu kuvunja ukimya mkubwa uliotawala miongoni mwa jamii katika kutatua matatizo ya kijamii ambayo chimbuko lake ni mahusiano ya kijinsia.
Rashid Mohamed, nasokea Mchanganyiko Sekondari, nipo kidato cha 4. Mimi kama mimi kwa mwanafunzi wa Dar es Salaam naona imetusaidia sana, si kidogo sana, japokuwa sio shule nyingi ambazo zimehusisha hapa. Pia ningeomba ingetembelea shule nyingi pia, ingesaidia kwa wanafunzi wengine pia.
Kwa jina naitwa Suleiman Ali, nasoma form 3B Benjamin William Mkapa High School. Wito wetu kwa wanafunzi wengine, wao wanakuja kwa wingi, kama shule nyingine zinaalikwa lakini hazitokei, wanakuja wanafunzi watatu, wanne na kwa ipendezi. Na wanafunzi ambao wanatoka mikoani, basi ziwe zinapita mkoa baada ya mkoa au wilaya kwa wilaya, ili wanafunzi wao wanakuja kwa wingi, maana hii inatuelimisha sisi vijana, tunapata elimu nzuri kwa ajili ya majukwani, au nyingine ziwe zinaonyeshwa kwenye ma TV au sehemu nyingine, ili wanafunzi waweze kuelewa zaidi, maana hii inakuwa ni wepesi sana kwa kuelewa.
Madam Naomi, natokea Uhuru Mchanganyiko. Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi, kuna uhaba wa vitabu, lakini kutokana na uhaba wa vitabu hivyo, kuona kuta wanafunzi sio wengi wanaoelewa vitabu hivi, lakini leo tumekuja hapa BASATA, tunashukuru Mungu, tumeona vitabu hivyo kwa matendo, kwa maigizo. Kwa hiyo wanafunzi wamejifunza kitu ambacho ni zaidi ya darasani, kwa sababu kutokana na upungufu wa vitabu wanafunzi wanakuwa hawaelewi vizuri fasihi kwa ujumla, lakini kutokana na maigizo wanafunzi wanapata kitu ambacho ni zaidi ya hapo.
Kwa jina naitwa Mwalimu George Mapunjo, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Benjamin William Mkapa. Nashukuru kupitia haya mafunzo au kupitia maigizo kama haya yanasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la kuelimisha wanafunzi. Unajua sanaa inayoenda na matendo ni nzuri zaidi tofauti na ile ya kusoma tu.
Kwa jina naitwa Wilson George, ni rais wa Umoja wa Amani Tanzania. Programu ya leo kwa kweli ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu watoto wameona kwa vitendo badala ya kuwa wanasoma vitabu. Wengine wanakuwa hawaelewi, lakini wanapoletwa katika vitendo wanaona. Na hata hivyo pia ni kwamba watoto wengi wanapata furaha kubwa wanapokuwa wamekusanyika kwa pamoja na wakilifanya jambo hili kwa pamoja. Kwa hiyo kama Tanzania Education Theatre ni kwamba ni kikundi ambacho kiko ndani ya Umoja wa Amani, na tumekusudia sisi kwenda nchi nzima kwa habari ya masuala haya, kuhamasisha wanafunzi kuanzia shule za sekondari kwa njia ya vitendo, kwa maigizo na vitu kama hivi.
Fanya baraza, tuna programu ya kufanya kazi na kundi ambavyo vinafanya michezo ya kuigiza. Sasa kuna michezo ya kuigiza kama michezo ya kuigiza tu, lakini kikundi cha ambacho Ngao Arts Group wamekuja na ni kitu ambacho tulikuwa tunashawishi kuja na michezo ya kuigiza lakini yenye faida zaidi kwenye mfumo wa elimu. Kwa hiyo kwa leo wamekuja na michezo miwili ya jukwani ambayo ni vitabu vinafundishwa shule za sekondari. Kitabu cha Passed Like a Shadow ambacho ni iko kwenye kwa lugha ya Kiingereza, lakini kuna kitabu cha Kilio Changu ambao ni vitabu vyote vinafundishwa katika ngazi ya sekondari. Kwa hiyo tumewalika wanafunzi kwa mahususi kabisa shule za sekondari, wako Kibasila, kuna shule ya Mzinga na zingine nyingi tu ambazo ziko hapa. Wamekuja wanafunzi si kuangalia tu michezo ya jukwani, lakini ni kujifunza yale ambayo yanafundishwa darasani, na ni vitabu ambavyo wanafanyia mtihani wa form 4, na tuna imani na hata walivyo maana baada ya michezo kuisha kukamilika pale jukwani, walimu walikuja na walimu wao wakatunga maswali ambayo ni maswali ya msingi yanatokana na vile vitabu. Kwa hiyo wanafunzi wakawa wanakuja Mkapa Benjamin na hizo shule zingine Kibasila kuja kutoa majibu. Muda ulikuwa mfupi sana, lakini unaangalia nguvu ya sanaa, tumekaa mpaka saa 10 hatujachoka wala walikuwa bado wanatamani kuendelea kuwepo.